Warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'd. Naam, leo nataka tuelezane dalili za kumjua mtu ambaye anasumbuliwa au anasibiwa na masheitani wa kijini. Kuna dalili 15 ambazo ukijiona unayo moja katika dalili hizo, basi kaa kufahamu unasumbuliwa na jini hatari katika mwili wako ambaye ni sheitani. Dalili ya kwanza, kitendo cha mtu ukajikuta unajiamini kupita kiasi, kaa kufahamu hiyo ni dalili miongoni mwa dalili za kuwa na sheitani huyu hatari sana. Na pia kuwa na wasiwasi sana pia ni alama ya kuwa na dalili miongoni mwa alama za kuwa na kiumbe huyu hatari. Dalili ya pili, mtu kujikuta kuwa na hasira nyingi, kuwa na hasira nyingi sana au kuwa na furaha nyingi sana, ukajiona una tabia ya kujikuta una furaha nyingi sana, basi kaa kufahamu umesibiwa na tatizo hilo la masheitani. Ukajikuta una hasira nyingi sana, basi fahamu kuwa una tatizo hilo la kisheitani. Na dalili ya tatu, mtu kukaa akilala anaota ndoto, ndoto atakayokuwa ameiota basi kinatokea kile alichokiota katika muda wake wa kuamka. Basi kaa kufahamu huo sio ucha Mungu wala sio karama. Maana utashangaa mtu anajiona, anaweza akajihisi kwamba kama ana karama fulani. Nawezekana mtu kuswali asali, ana ibada ya aina yote, lakini akilala atakachokiota ndicho kitakachokuja kuthibiti katika muda wa baadaye. Atakalokuwa amelisema itakuwa kuna kitokea kitu fulani, baadaye kikaja kikatokea kweli. Si alama ya ucha Mungu, bali ni alama ya kuwa unasumbuliwa na mashaitani wa kijini. Dalili ya nne, kujikuta mtu mwili unasisimka. Basi kitendo cha kukaa kusisimka kwa mwili au kuhisi kama vile kuna vitu fulani vinakutambaa, hii pia ni dalili miongoni mwa dalili za mashaitani. Dalili ya tano, mtu kuwa na hasira sana, lakini kadhalika juu ya hasira hizo anazokuwa nazo, hasa akiwepo ima yupo na mumewe au akiwa na mkewe, basi kitendo cha kuwa na hasira nyingi, kaa kufahamu unayo moja miongoni mwa dalili za kuwa na masheitani. Na dalili ya sita, mtu kuchukia kufanya tendo la ndoa. Dalili ya sita, mtu kuchukia tendo la ndoa. Yaani unajikuta mwanaume au mwanamke jambo hilo analikuta kwake ni kero miongoni mwa kero. Anafika tu anajiuliza kabisa, kwani hivi kuna faida gani kufanya vitu kama hivi? Naona labda anajikuta kwamba mwingine anakwambia naona kama vile najijia kero tu au uchafu fulani. Hii bwana sio hali ya kawaida, huo ni mtihani, unaweza ukawepo unakusumbua. Na dalili ya saba mtu kujikuta kwamba ana wasiwasi. Huenda upo ndani lakini unajikuta bado una wasiwasi. Hii ni dalili miongoni mwa hizo dalili hatari sana. Kwa hiyo dalili zinazofuata tutaangalia katika kipindi kijacho.
Ukijiona una moja ya tatizo, moja ya dalili hizi, basi chukua hatua kabla ya kuweza kukufika mengi, na huenda ukajikuta unamaliza kila aina ya dawa kutafuta mvuto wa mapenzi baina yako na wenzako, au baina yako na mkeo, au mvuto wa biashara au mengineyo na kadhalika. Utajikuta kwamba hauwezi kufanikiwa kwa sababu kinachokusababishia matatizo hayo wala sio kuwa wewe una nini, una mikosi, una nini, bali wewe kuna sheitani anayekusumbua na ndio anayekuharibia taratibu za maisha yako. Dawa yake kumdhibiti sheitani huyu ili uweze kupata maisha salama na uweze kupata kufanikisha katika ya kwako biidhnillahi taala. Yazingatie haya, usije ukahangaika, utajikuta kwamba ima mashekhe hawawezi kufanya kazi, au ukajikuta kwamba waganga hawawezi kufanya kazi, au hakuna waombaji wa dua, kwa sababu unayoyataka hayatimii. Kumbe tatizo kubwa inawezekana ikawa tatizo ni hawa viumbe masheitani. Waondoshe kwanza hawa, kisha dawa zingine zitafuata biidhnillahi taala, na utajikuta unaenda vizuri na unafikia katika mafanikio inshallah. Endelea kunifuatilia katika kumalizia waliobakia katika darasa ifuatayo inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.